Swala la kuwa wabunifu na kuweza kutatua changamoto zetu na kuepuka kufanya kazi kwa mazoea. Kazi zinavyoendeshwa ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Tunatakiwa kuwa wabunifu. Sekta yako ile unai-own kama yako, unai-own kama ni shirika lako binafsi. Ungependa liendeshweje? Ungependa lifanywe nini ili faida ionekane, ili huduma zionekane, ili wananchi wajisikie kwamba wanahudumiwa? Ungependa iweje? Unaiendeshaje timu yako? Na kama mawaziri, manaibu mawaziri, nyie ndio wenye timu yote. Huku kwa watendaji wana msemo, wanasema wanasiasa tu. Lakini ukiangalia listi ya wanasiasa mlioko hapa ni wanasiasa watendaji. Kila mmoja keshapita kwenye maeneo tofauti tofauti. Mnajua kinachotakiwa kufanywa. Wanasiasa huo wanao describe wao ni ule ambao baba zetu baada ya mapinduzi wakapewa tu mawizara labda na miaka 10, 15 baadaye, au baada ya uhuru watu wakapangwa miaka 10, 15 baadaye. Walikuwa wanasiasa, walikuwa watu wa kuweka siasa sawa. Lakini sisi ni wanasiasa na papo hapo tunajua utendaji. Kwa twendeni tukasimamieni, ujue jinsi ya kuimanage timu yako. Lakini ndani ya taasisi zetu, ndani ya wizara zetu, ndani ya sekta zetu, kuna individual taasisi ziko huko ndani ambazo na zenyewe zina management yao. Unazisimamiaje? Hutakiwi kuwa wewe ndio manager wa hiyo taasisi, lakini unatakiwa kuicoordinate, kuiratibu, kuifuatilia ili iweze kufanya kazi zake kwa vizuri. Zile taasisi zile tunazisimamiaje? Masuala ya muhali. Hivi mnajua muhali? Mnajua muhali? Hamjui? Muhali ni jambo ambalo mimi nimemwona kabisa waziri mkuu wangu ana tatizo, lakini namtizama usoni, nimwambie nisimwambie? Siwezi kumwambia, na nyamaza. Tunaendelea na mzigo, lakini lile tatizo alilo nalo tunaendelea nalo. At the end of the day linakuja kuharibu kazi. Sasa kule kutokutaka kuambizana, kutokutaka kuchukuliana hatua, kuwa reserved, kutokutaka kuonesha au kutokutaka kumkera mtu kwa kumwambia kasoro yake, ule ndio muhali. Kwa hiyo mnakokwenda huko, kama mwenzio ana tatizo, itaneni kistaarabu, si kutukanana. Mwite mtu kistaarabu. Unajua ndugu yangu, tunakwenda na hizi kazi, lakini katika kazi zako nimeona 1, 2, 3, tungepita njia hii tungekwenda vizuri zaidi kuliko huku. Sio ile kicommandant, njoo hapa, we una 1, 2, 3, 4, 5, mimi hatuwezi kwenda hivyo, takwenda kumwambia mama mimi. Rekebishaneni kwanza huko ndani, rekebishaneni kwanza, ujue kama wewe unaitwa waziri, wewe ni mkubwa wa wengine chini, hata kama amekuzidi umri, lako wewe ni hekima, busara, jinsi ya kudili na wenzio. Mainly ni hekima na busara kuliko ubabe au kuoneshana, kutunishana misuli. Mkianza kutunishana misuli na kutishana, ndiyo matatizo yanaanza ndani ya taasisi, ndani ya sekta zenu. Kwa hiyo kuondosheana muhali, kuna tatizo lisemwe, kuna tatizo ili tuende mbele. Lakini jengine linaloharibu taasisi ni ajira za kirafiki, ajira za kindugu. Once umeajiri ndugu zako ndani ya taasisi, umeajiri rafiki zako, unaweza kuvuta rafiki zako ukijua kwamba hawa ni team players wangu. Nikiwa na fulani na fulani, nikiwa na fulani na fulani, tutachapa kazi vizuri. Unaweza kuwa nao. Lakini unawavuta tu kwa sababu ni rafiki zangu, tumekuwa pamoja, tumekuwa huko, tumekuwa huko, waje niwe nao hapa. Mtaua taasisi zenu. Kwa nepotism, kwa wale waliosoma management and administration, nepotism kills the organization. Kwa hiyo naomba sana mkayazingatie hayo.
Watumishi wasiowajibika, taratibu ziko, nini ziko. Kuna kitu huwa nakiona huko kwenye mawizara ambacho mainly ni kutimiza tu procedure. Kuna kitu kinaitwa OPRAS. Mafomu sijui kila baada ya muda kila mfanyakazi anajaza na bosi ndo anatakiwa kuandika, lakini huoni outcome ya hiyo OPRAS. Kama mtu anaambiwa mbaya hau, normally wabaya wanakuwa wale wanaochukiwa na bosi, ndio performance zinaandikwa, performance yake sio nzuri. Lakini hata kama haperform, lakini ni dear to the boss, OPRAS inatoka inakuwa nzuri tu. Lakini hata baada ya kujazwa yale mafomu, sijui yanapelekwa wapi na sijui feedback inatoka kwa nani kurudi kusema kwamba huyu alikuwa mzuri, huyu alikuwa mbaya. Utumishi mwende mkayasimamie na mbadilishe. Kama ni evaluation ya wafanyakazi, kama ni monitoring, ifanywe vile inavyopaswa kufanywa. Tuko wabovu sana kwenye hilo. Tunaanzisha hizo mambo lakini hatuyafanyii kazi. Ukiuliza OPRAS kisha ikitoka inaenda kwa wapi, sijui inapelekwa utumishi, inapelekwa wapi, au kwa madapo wa wizara au kwa nani, sijui. Kwa hiyo hayo nayo yakafanyiwe kazi. Lakini kwa ujumla, kabla sijaingia kwenye closed session, niseme kwamba dunia hii, nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu dunia nzima, na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sisi tulioko ndani ya Tanzania, ni sisi. Kwa hiyo kama ni kuibomoa hiyo nchi, tutabomoa sisi. Kama ni kuijenga ikapata sifa hiyo nchi, tutaijenga sisi. Kama ni kuipa sijui sifa gani duniani, ni sisi tutakayowapa, tutakayoijenga hiyo nchi. Lakini niseme pia kwamba sisi tuliobahatika kuwa katika nafasi mbalimbali, mawizarani, mashirika na taasisi zote zile ambazo serikali yetu, katiba yetu imekubali ziwepo, sheria na miongozo yetu imekubali ziwepo, na tukachaguliwa tukawa ndio tunaongoza hizo taasisi, tuna wajibu mkubwa, na ndani ya mabega yetu na vichwa vyetu tumebeba hiyo nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake. Kwa hiyo chochote kinachokwenda vibaya, kinachokwenda vizuri ni sisi. Sasa kama mtu unafanya kwa kujitizama wewe zaidi kuliko wajibu wako uliopewa na katiba yako na sheria zako na Mungu wako, hutakuwa unafanya vyema. Kwa nadhani kila mmoja kati yetu akajipime mwenyewe, anafanya vipi? Je, anawajibika? Je, kile kiapo tunachokula. Juzi mmeapa viapo viwili. Mmeapa kiapo kile cha kutumikia nchi, na kama nakumbuka vizuri kuna vipengee wengine wameapa viwili, wengine vitatu, inategemea majukumu yako. Lakini nadhani paragrafu ya pili unasema utaitumikia kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yanayofuata. Na yanayofuata. Sasa kama una dini, kama huna dini, kiapo ni kiapo. Wenye dini waliapa kwa vitabu vya dini zao, na sikuona mtu ambaye kaapa hana dini pale. Wote tuliapa kwa dini zetu. Sasa kama unakwenda kinyume na kiapo ulichokiapa kwa dini yako, nenda kajitathmini mwenyewe. Hakuna atakayeweza kupasua mioyo yenu akaingia vifuani mwenu akajua huyu anafikiria nini, huyu mkweli, huyu sio mkweli, huyu nini. Kila mtu anajijua mwenyewe. Lakini ujue kwamba umebeba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umebeba jukumu zito, umebeba wananchi wote wanaotaka kwenda kuhudumiwa. Kwa hiyo ni hiyo. Lakini la pili, ndugu zangu, ni taasisi ya urais. Uraisi ni taasisi na sio mtu. Mtu inakuwa tu tukifuata katiba yetu na mambo mengine, kati yetu mmoja lazima awe rais, akae pale kuangalia mambo yanavyokwenda.
Lakini urais ni taasisi ambayo inakuja na mamlaka yake, inakuja inatoa miongozo, inakuja inatoa nini. Kwa hiyo yoyote anayekuweko pale, yoyote anayekuweko pale anafanyia kazi taasisi ya urais. Sasa kama humpendi aliyopo, penda nchi yako, penda nchi yako. Lakini jengine, tunaambiwa kwamba mamlaka na uongozi wote unatoka kwa Mungu, si ndio? Na sisi sote hapa tuna dini zetu na tunaamini Mungu, si ndio? Sasa kama humpendi aliyopo, mheshimu Mungu wako kwa kujua kwamba aliyepo amewekwa na Mungu. Mheshimu tu Mungu wako. Samia aliyopo, Samia simpendi, simpendi tu. Kwa sio usimpende yeye ukapuuza na yote yanayozunguka hiyo taasisi aliyopo. Yale yanayotokana na taasisi ya heshimu, mchukie yeye tu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni conclude kabla sijaingia closed session kwamba mzigo tuliobeba, kiapo tulichoapa ni kikubwa. Lakini tuliapa pia kiapo cha maadili. Na kule ndani kuna mambo mengi mmeyasema kwa midomo yenu. Sitotumia nafasi yangu kwa ajili hii, kwa ajili hii, kwa ajili hii. Lakini tukifuatana mmoja mmoja, wengi wetu kile kiapo hatukifati. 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 Na mijifaili hapa ya assessment ya kila mmoja wenu. Kila mmoja wenu. Mnapishana tu viwango vya makosa, lakini kila mmoja ana dosari zake. Kwa ukiziangazia zile dosari unajua kabisa hapa kiapo hakifuatwi, kinapigwa chenga. Hakuna duniani, hakuna mtu ambaye yuko 100% perfect. Wote tuna kasoro zetu, wote tuna kasoro zetu, lakini zile kasoro zisizidi yale tunayotaka kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kwa ujumla nilikuwa niseme hivyo. Sasa eneo la pili ni kuingia kwenye taasisi moja moja, sekta moja moja, na tupeane mwongozo miwili mitatu, alafu tutarudi tena kwenye live session ambapo tutakuwa na michango, alafu tutakuwa na concluding remarks au zile maneno ya kufungia ambao wenzangu watanisaidia kuyasema.